Kijamii. Na moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba mkewe naibu rais Kasisi Dorcas Rigathi ameimarisha kampeni ya kufufua ndoto za wavulana na vijana kwa jumla humu nchini. Kasisi Dorcas anatarajiwa kuzindua msafara wa kuwapeleka waraibu wa mihadarati katika vituo vya kurekebisha tabia huko Nyeri.
Kwa mkono vile tunafanyanga. AKA.
Kasisi Dorcas amewahimiza vijana kukumbatia mipango ya serikali ya kuwapa ujuzi wa kuwasaidia kujenga maisha yao.
Through our efforts today, we aim to raise awareness about importance of rehabilitation and recovery. Every individual battling with addictions deserves a chance to rebuild their lives and contribute positively to the society.
Alisema kuwa serikali imeanza mkakati wa kuwatambua vijana wanaohitaji kurekebishwa kupitia ushirikiano wa viongozi wa kidini na jamii kwa jumla.
Let us remember that transformation is possible. Let us strive to create a society where compassion and understanding replaces judgment and stigma. Together, we can empower our youth to reclaim their lives, embrace their purpose, and become the leaders and change makers of tomorrow.
Mpango huo wa urekebishaji tabia unatekelezwa na afisi ya mke wa naibu rais kwa lengo la kuhakikisha maisha bora ya usoni kwa vijana. Kasisi Dorcas anaendeleza kampeni ya kuwanasihi na kubadili maisha ya wavulana na wanaume kwa jumla humu nchini kupitia vikao kadhaa vinavyojumuisha wadau wa humu nchini, wale wa kimataifa na makao ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Beatrice Gatonye Ngetich.